Serikali imeendelea kufanyia kazi changamoto moja baada ya nyingine, na hii ni hatua kwamba tayari kuhakikisha kuingia makubaliano na Azam na TEMESA kuhakikisha huduma zinaboreka. Hizi ni boti mbili, pantoni mbili ambazo zitakuja kusaidia zile mbili ambazo tayari zipo zinaendelea na kutoa huduma. Lakini pia tuna moja ambayo iko kwenye matengenezo. Lakini serikali tayari imekwisha tenga fedha kwa ajili ya kununua pantoni nyingine kubwa kabisa zaidi ya MV Magogoni. Hii itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kubeba abiria wengi zaidi, lakini pia na magari na vyombo vingine vya usafiri kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali iko inajua kuna changamoto, lakini pia inachukua hatua katika kutatua hizi changamoto. Si rahisi zote kwa wakati mmoja zikatatuliwa, kwa maana tukalala tukaamka zimeisha. Lakini hatua kwa hatua tunaamini itafikia wakati changamoto kwa kiasi kikubwa kabisa zitakuwa zimetatuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais analiangalia eneo hili kwa jicho lake pia, na haya ni matokeo yake pia. Yale ambayo anatoa maelekezo na wasaidizi wake huku chini tunayapokea na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ni jitihada za serikali na nia na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kero zile za usafiri ndogo zinazojitokeza kwa wananchi zinaisha. Kwa hiyo tuitegemee hilo kwamba wananchi wawe watulivu, tupeane ushirikiano kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunamwezesha, kwa pamoja tunashirikiana na kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapata ufumbuzi kwa wakati na mambo mengine ya maendeleo yanaendelea.
Tunazindua rasmi ushirikiano baina ya TEMESA na wenzetu wa Azam, ushirikiano ambao utatuwezesha kutumia vivuko vyao kwa ajili ya kupunguza kero ya wanakigamboni. Nafahamu kero zimekuwa nyingi wakati huu tukiendelea kama wakala kufanya ukarabati mkubwa wa vivuko vyetu, basi tumeona tushirikiane na wenzetu wa Azam kupunguza zile kero. Ila kama mnavyofahamu kazi inaendelea na tunatarajia kwamba baada ya muda si mrefu sana vivuko vyetu vitakuwa katika hali nzuri na tutarudisha huduma ya uhakika kwa kupitia vivuko vyetu. Kwa sasa wanatupatia vivuko viwili ambacho kila kimoja kina uwezo wa kubeba watu mpaka 250 kwa wakati mmoja. Lakini hizi ni fast boats, zinaweza kufanya trip nyingi zaidi kwa siku kuliko vivuko. Kwa kuhusu ni ushirikiano wa muda gani, kwa sasa tunajielekeza kwenye kukabili hali iliyopo. Pale hali itakapobadilika, basi tutakaa tena chini na wenzetu wa Azam kuona uhusiano huu unachukua sura ipi mpya. Lakini matumaini yetu ni kwamba utakuwa uhusiano endelevu. Hata shughuli zetu zitakapotengemaa, tunafikiria sasa kuwa na huduma kama hizi, lakini katika muktadha wa kitalii zaidi na kufurahia maisha. Kwa hayo ni ya baadaye, lakini kwa sasa tunakabili tatizo lililopo.
Ushirikiano huu kwetu ni something inevitable, ni kitu ambacho hatuwezi kukikataa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, hata kwa ukanda wa Tanzania. Sisi ni nafikiri mpaka serikali kututafuta, tumeonyesha weledi mkubwa pamoja na uzoefu mrefu sana, mpana sana kwa hadhi tofauti katika taifa hili na kimataifa. Kwa hiyo ni something irresistible kwa sisi Azam kuweza kuwepo hapa na kutoa ushirikiano kama tunavyoendelea kutoa ushirikiano katika sekta mbalimbali kwa upande wa serikali. Na reason ya kuwepo kitu kama hichi obviously ni kitu ambacho kinaonekana, uhaba upo na kero zipo za wananchi. Kwa ni jambo ambalo ni sensible kwa Azam kushirikiana na serikali katika kutoa kero za wananchi. Nia ni kutoa kero kwa sasa, mambo ya maslahi na biashara yatafuata baadaye, lakini kwa sasa tupo zaidi ya kuondoa kero za abiria.